Kwa sababu hii hapa yenyewe ikitulia vizuri, au sio bwana? Mimi naweza kasikia nimepata usajili. Sasa hivi nimeanza mazoezi ya mpira.
Wewe huyo.
Nasubiria usajili pale pale kwenda Yanga.
Kwa hiyo au isingekuwa sio comedian ungekuwa mchezaji.
Ningekuwa mchezaji. Kwa nini mimi nilianza kucheza mpira? Ndio nimekuja kuigiza. Katika kujitafuta mimi nilikuwa mchezaji mpira.
Yes, bwana, mambo vipi na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel ya Nyundo TV. Na kama kuna watu ambao wanaipenda Yanga ama wanaumwa na Yanga, ni mshikaji ambaye tunakwenda kuzungumza naye sasa hivi. Jamaa anajulikana kwa jina la Galasa ama wengi wanamjua kwa jina la KIDU BWAY. Mmoja kati ya watu ambao mara nyingi Yanga ikipatwa na matukio mabaya lazima wataumwa. Tunazungumza naye kuhusiana na masuala mazima ya mpira na si vinginevyo. Yes, KIDU BWAY.
Niambie kaka.
Mambo yanaenda?
Kama kawaida.
Bwana, wewe ni mwananchi?
Ya, mimi ni mwananchi. Tena kindaki ndaki. Yaani mwananchi kabisa.
Nilijaribu kutembelea kunako akaunti yako ya Instagram. Nimeona mara nyingi unaposti picha umevaa jezi ya Yanga. Sometimes unaposti unasema kwamba videvu kwa mbali kama Mayele.
Yeah.
Mchezaji gani ambaye anakuvutia sana kwenye klabu ya Yanga?
Mimi mchezaji ananivutia bwana kupitia pale Yanga. Wako watatu sana sana, naona kama watatu hivi. Lakini ninayemkubali sana Sure Boy.
Abubakar Salim.
Abubakar Sure Boy. Yeye mwenyewe nadhani anajua na nishawahi kumwambia. Mimi brother Sure Boy nakukubali.
Kiungo Bamia.
Yani nakuelewa sana mwanangu kwa kile unachokifanya. Sababu mchizi yuko slow afu yuko kawaida afu anachokifanya kitu kikubwa. Unajua muogope mtu wa kawaida afu anafanya kitu kikubwa. Kwa mchizi namkubali sana Sure Boy.
Sawa, klabu ya Yanga msimu huu uliopita ulikuwa ni msimu bora sana, msimu wa 2022 2023 wameweza kutoa vikombe vingi sana, NBC tunafahamu, kombe la Azam Federation vile vile na kombe la Ngao ya Hisani. Unahisi mafanikio haya yanasababishwa nini?
Mafanikio ni kwa sababu ya kujituma. Tumejituma sana. Yaani ndani ya tunapochukua yale makombe kiukweli tumejituma sana. Mwenyewe umeona. Sawa. Kuna watu walikuwa waamini kama Yanga itashinda ugenini na tukawa tunatoboa huko kwa ugenini, sawa bwana. Kwa hiyo msimu ule ulikuwa ule msimu wa vikombe, msimu wa vikombe na vidani dani. Cheni cheni kaka Konde Boy mjeshi.
Medali.
Medali. Unaona watu wanavaa tu kila siku wanavaa tu. Hakuna kombe bila nani medali. Yeah. Kwa hiyo ilikuwa ni msimu wa vikombe. Yeah.
Tofauti ya Yanga na watani wako Simba unahisi ipo wapi?
Au tofauti mkubwa atakiwa ajifunze. Toa hela upate hela. Sawa bwana.
Kwamba Yanga ina hela sana.
Yanga ina hela. Sasa Yanga imtake nani ashindwe kuja Yanga? Yaani tunasema bwana tunamtaka nani aje pale anakosekana kuja. Kuhusu upande wa hela. Hela ukitoa mzigo unapata vitu vizuri.
Ndio maana mimi nimemchukua Mkude kutoka Simba kuja Yanga.
Hiyo inawezekana, sio yeye yote sisi tunamtaka pale tunamtaka ashuka na shuka tu. Umeelewa bwana? Ndio maana mimi sina wasiwasi na klabu yangu hata siku moja. Ninapoona eti mtu kaondoka, yule kaondoka. Atakuja mwingine kama yule kwa sababu tulikuwa na watu na wakaondoka kaja watu. Simeelewa bwana? Hiyo kwa watu akina Ngasa walikuwepo na kipindi hicho Ngasa Ngasa. Sawa bwana. Watu wameondoka kaja wengine na mpira umeendelea na kama kawaida. Kazi kazi.
Lakini unahisi kuja kwa Mkude, inasemekana hivyo, wengi wanasema Mkude ameondoka Simba na kuja Yanga. Unahisi ni sehemu sahihi ama Yanga ni kumchukua Mkude ni sahihi kwao?
Yaani nisikie nikwambie kitu. Yaani uongozi mpaka labda kama ukisema kwamba nataka kumchukua mtu fulani basi huyo mtu sahihi. Hata baba yako anapokuambia bwana hichi kitu nataka kukifanya kitu hichi, kwake yeye iko sahihi kwa sababu ni baba yako na pia ni kiongozi, anajua hapa madhara yake yatatokea nini. Sio mtoto mdogo. Kwa hiyo klabu inajua mpaka anamchukua mtu inafahamu huyo mtu itakuwa ni sahihi kukaa hapa.
Kuondoka kwa kocha Nasri Nabi Profesa, unahisi kiasi gani Yanga anakwenda kuathirika?
Hakuna kuasilika. Yaani kuasilika hakuna ndugu yangu. Kwa sababu si atakuja mtu kama yeye, ndio maana sawa sasa ndo angalia miziki.
Ashakuja Gamondi. Lakini Nabi si unajua mambo yake tu, mtu weka mtu akili nyingi nini maarifa.
Sawa sasa ameshaondoka. Sasa kutasilika nini ndugu yangu? Watu walikuwa wameondoka wengine. Au wewe hujui kama kulikuwa kuna watu nao wakaondoka. Vitu imefika msimu wake kuondoka, ameenda, anakuja mwingine pale pale show show yani.
Tuione Yanga ile kama msimu uliopita.
Ile ile tu ndugu yangu. Inawezekana ikawa ya moto kuliko ile. Kwa sababu hii hapa yenyewe ikitulia vizuri, au sio bwana? Mimi naweza kasikia nimepata usajili. Sasa hivi nimeanza mazoezi ya mpira.
Wewe huyo.
Nasubiria usajili pale pale kwenda Yanga.
Kwa hiyo bila pasi na au isingekuwa sio comedian ungekuwa mchezaji.
Ningekuwa mchezaji. Kwa nini mimi nilianza kucheza mpira? Ndio nimekuja kuigiza. Katika kujitafuta mimi nilikuwa mchezaji mpira. Na ndio maana mimi napenda vitu vizuri. Mimi nikwambia ukweli sawa. Ukienda Ulaya mimi nilikuwa nashabikia Barcelona kipindi kile kina Xavi, sawa bwana, kina Messi, unajua huko vile sawa. Ndio nakuja kuipenda Barcelona sawa. Barcelona kuvunjika vunjika nikaona sasa hivi sina timu yoyote mbele. Kwa sababu ni timu mimi napenda kitu burudani. Sawa. Mimi sipendi ngunga ngunga, mimi napenda burudani. Yanga ina burudani. Wewe mwenyewe unaonaga mpasi inaanzia nyuma mpaka mbele.
Kwanza kwa screen protector.
Anaanza kwa Diala, anaanza kwa Diala pasi mpaka aenda mbele. Sasa wewe unasemaje? Nenda kwenye Insta yangu pale kakague mzee mwenzangu, nenda kwa watu niwafollow mimi. Watu wa Yanga ni wengi niwafollow.
Unasema mpira ulicheza kidogo, hebu tugee ilikuwaje, labda ulipitia wapi kidogo?
Mimi nilikuwa nacheza mpira kipindi hicho, mimi nacheza namba 4. Umeelewa bwana? Na hiyo namba 4 yangu mimi ilikuwa kwa sababu ya rafu. Mimi naingia muda kukata ngwala. Utasikia muingizeni mzee wa ngwala. Naingia mimi unakula mingwala mpaka hatari.
Kazi yako ngwala.
Kazi ya sasa si unajua kuna kauni Gatuso anajua mpira. Gatuso mpira hajui, ila kwamba akiingia yeye hizo ngunga ngunga zake, yani kuwatia kidogo na watu katika mchezo. Kwa hiyo ndo mimi ni kwa mtu wa kutoa watu katika mchezo. Ukiona nakuja unaacha mwenyewe. Unaelewa hatari.
Kitu kimeingia.
Kitu kimeingia. Ngungwa ngungwa hiyo.
Bwana, tunaelekea, tupo kwenye kipindi cha usajili na thank you zinazidi kuchukua nafasi. Tunaona wachezaji kama wanne watano hivi tayari wameshagiwa mkono kwa heri. Tutarajie, unahisi labda nani ambaye wewe unahisi anastahiki kugewa thank you kwa waliobaki?
Mimi sioni kama kuna mwingine anastahili, lakini kwamba kama ndo nilivyokuambia, unajua uongozi unafahamu sana kuliko sisi mashabiki. Sisi ni mashabiki tu ambao timu ikifungwa tunaumia, sawa. Lakini viongozi pia wanaumia zaidi kwa sababu wao pia wanawekeza, sawa bwana. Kwa hiyo ina maana kama kuna mtu labda anananiwa anaondoka pale anapewa asante yake, sawa. Kuna mambo mengine anakuja. Sisi wazee wa usiku au hutujui.
Tunazisikia.
Sisi ndio kuweka usiku, wewe ulale usilale, bando lako unatulia, eka bando tulia, tunakushia kitu. Sasa hivi itaanza msimu.
Tutarajie leo usiku kama kawaida.
Inawezekana kaanzia leo au sasa hivi unakasikia tu. Yaani sisi wazee wa usiku. Utasikia tu leo usiku na kichuma au kitu kile kinakuja leo usiku.
Kupitia kwa afisa habari wa klabu ya Yanga Ahmed Ally Kamwe alisema kwamba kuna mtu namba 6 anakuja kushushwa. Wewe umeshawahi kuimagine ni mtu wa design gani?
Bwana, jinsi alivyoelezea yule baba kiukweli natamani hata kumuona kwa sababu jinsi alivyomuelezea anakuja namba 6 ambaye anasemaje, wewe hata siku moja uwezi uko jamaa akafanya kitu kama umeangalia na nukuu alichokiongea yeye, sawa. Akasema kwamba huyo mtu alichokifanya yeye wewe huwezi ukakosa kumpigia makofi. Sasa unafikiri nani anayekuja ndugu yangu?
Akasema labda ni Mkude huyo.
Hatujajua, lakini unaambiwa huwezi kukosa kumpigia makofi. Sasa subiria, sasa si usiku. Wewe una haraka, subiri usiku. Weka bando, simu yako kaa nayo vizuri uone mambo ya usiku. Vinaanzaga vidudedude pale mbwembwe kabisa.
Magraphics ya
Magrafiki ya kufahamu tu hapo tunakuja jitu ngwa. Wewe ndo unasema da kweli.
Tumalize na hii ya mwisho. Tupo kwenye kipindi ambacho kama si leo au kesho jezi mpya zinakwenda kutolewa. Jezi za klabu yenu The Young African sambamba na jezi ya Simba. Kama shabiki wa klabu ya Yanga, unahisi jezi yenu itakuwa ni jezi ya design gani?
Itakuwa kali kuliko. Yaani mimi na imani jezi inakuja sasa hivi inawezekana kama ukienda kuoa kwa Waislamu unavaa kanzu ndio unavaa pale mke na kibakashia. Hiyo unaweza ukavaa jezi sawa ukapata mke.
Jezi ya Yanga.
Jezi ya Yanga inakuja sasa hivi. Sawa bwana. Yaani utavaa jezi unaweza ukapata, yani ukaenda nayo mtoko. Leo mimi natoka ukavaa jezi hiyo na ukatoka nayo. Inakuja kwa sababu tumeshaambiwa jezi imefika container. Kwamba kuna mataratibu tu ya kulipia jezi yako na ipata mapema. Sawa bwana.
Ushalipia?
Bado mzee wangu, lakini lazima nilipie sababu ni mwananchi na pia Yanga naipenda. Ndio maana nimekuambia nenda katika Insta yangu kaangalia watu na follow pale ni wengi wa Yanga. Mimi habari ikiingia Yanga nishaiona. Kuna muda mwingine mpira mimi naangalia kwenye simu yangu tu Insta Yanga washaposti goli naona nani Mayele anaposti kipa. Nani kashinda bwana Shua Boy, yani pale napitia pale.
Yes, ni KIDU BWAY ama Galasa, mmoja ya wasanii wa comedy Tanzania ambao wanafanya vizuri sana kwa siku za hivi karibuni. Naye ni shabiki wa klabu ya Yanga, mwananchi lialia, mmoja ya watu ambao Yanga wakikuta na matokeo mabaya lazima walie. Mfuatilie kwenye mitandao yake ya kijamii, YouTube kama Galasa, Instagram.